Hongera sana kwa kuweza kufungua duka. Hongera sana.
Asante sana.
Watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza maduka yako mengi sana ya mapochi watu wanauza na pengine ni bei rahisi ama mnafanana bei. Nini kitakuwa tofauti kwako wewe hasa sasa kina dada waje watembelee duka lako?
Well, kwanza kabisa pochi zangu mimi ni OG, yani alafu ziko unique. Kwa hiyo pochi utakayoichukua hapa dukani kwangu huwezi kuikuta duka lingine lolote. Yeah, alafu pili pia bei zetu ni affordable. Kwa hiyo pochi unapata nzuri, OG, unique na affordable, yani for affordable price. Yeah, that's it.
Wadada wazuri wengi wanapata pesa, wanazitumia, wanakula bata, wanaenda kupiga picha Serena au kwenye mahoteli makubwa. Wewe ilikuwaje umefikiria kuwa na duka?
Well, ni kwamba nilikaa tu nikawaza natakiwa niwe na kitu changu mwenyewe. Pia mpenzi wangu akanishauri kwamba unatakiwa uwe na kitu chako mwenyewe ambacho kitakuwezesha mwenyewe kufanya vitu vyako baadaye. Yeah, kwa hiyo yeye ndo alinishauri hivyo.
Kuna mahusiano ya muda gani? Ni ndoa kabisa?
Tuombe Mungu.
MK, wewe ni mtu ambao unaishi nje na watu wengi wamekujua kwa sababu ya kazi zako ambazo unazifanya za entertainment. Yes. Bidada mlikutana naye wapi?
I'm sorry?
Bidada mlikutana naye wapi?
Nilikutana naye hapa hapa Dar es Salaam.
DM.
Ne, hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa ni kwa muda mrefu sana hauko Bongo.
Yeah, ni kwa muda mrefu siko Bongo lakini huwa nakuja Tanzania karibu mara tatu, mara nne, mara tano kwa mwaka. Yeah.
Watu wanasema mtu na mpenzi wake hawawezi kufanya kitu kikaenda. Wewe umejipangaje kwa swala hilo? Yaani watu ambao wana mahusiano kama hawana ndoa kufanya kitu kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana kuendelea. Inafika hapo katikati safari inakatika. Umejipangaje na
Actually sisi hatuna ndoa lakini sisi ni wachumba. Kwa hiyo mtegemee ndoa soon.
DMK utakuwa ni off and in ama utakuwa labda mnaishi kule huku zinatumwa biashara?
Nitakuwa on and off, on and off. Yeah, nitakuwa nakuja sana Tanzania kwa sababu ya biashara na kama ulivyoona pale kuna barber shop, alafu pia kuna biashara zingine pia ambazo tunafungua na siku kama tatu hivi nitaondoka, alafu nitarudi tena baada ya mwezi nitakuja kufungua tena kitu kingine hapa Tanzania.
Okay. Sasa hivi upepo wa entertainment unauonaje? Tuko nominated BET na unajua BET ni tuzo kubwa sana Marekani, lakini Tanzania tumepata mwakilishi. What's your comments?
Kwangu mimi nafikiri ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu unajua unapokuwa nominated that means umekuwa recognized kwamba you're doing something good. Na nomination tu peke yake inatosha, sijui unanielewa, kwa sababu kuna process mbili. Kwanza kuna nomination alafu kuna kushinda, lakini hata usiposhinda ile kuwa nominated penyewe inaonyesha kwamba wewe you are doing something good ambacho kinaonekana dunia nzima, na ndio maana umekuwa nominated. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa kweli ni kitu kizuri sana na tunajivunia hilo.
Matumaini yako ni hapo kwa sababu sisi tunaongoza kwenye likes, kwenye comments, kwenye wale nominees ambao wamenominatiwa kwenye kategori moja na Diamond ya Best International Act. Unahisi tuna win na hicho kitatufanya sisi tu win?
Well, kwanza I don't think kama wale wanaenda by likes, comments na vitu kama hivyo.
Hashtag.
Sawa, ehe, kwa sababu unajua wale wana kitu inaitwa wana academy yao. Ile academy yao ndio inayofanya mambo ya voting na vitu kama hivyo. Nafikiri kama ingekuwa kuna uwezo kwamba fans wakavote, kwa Tanzania kwa kweli sijui kama mtu yeyote akiwa nominated na Mtanzania sijui kama angeweza kushindwa, angeweza kushinda. Lakini sasa hii ni ya wale academy members ndio wanafanya vitu hivyo na so far I think based on ile interaction ambazo tunaziona, I think kwamba we are in good position to win.
Okay. Upepo wa entertainment Tanzania unauonaje sasa hivi compare labda na 2 years ama 3 years back?
Nafikiri tunaenda vizuri, ila tu kuna vitu vingi sana vinakuwa vinajirudia rudia na kuigana igana kwingi, sijui umenipata, yeah.
Yeah.
Lakini mimi ninachofikiri kwamba wasanii wanatakiwa wawe very unique. Kila mtu anatakiwa awe original na kile kitu anachokifanya, sio kuiga fulani kafanya hiki na wewe unaenda kucopy kitu kile ambacho mtu amefanya.
Yeah, sure.
Ile originality ndio inatufanya sisi tunaweza tukatoboa sehemu zingine. Yeah.
Nataka nifahamu huku Bongo kuna watu wanaitwa machawa. Wewe umekaa Marekani kwa muda mrefu sana. Watu kama hawa machawa hata kwa wasanii wa Marekani hiyo ipo, naona kubaliana nayo hapo.
Sijui kwa kweli na sijawahi kusikia kitu kinaitwa machawa Marekani, lakini kuna wale watu ambao wapo vimbelembele kidogo au wapo au unakuta kwamba unataka kumuonana na msanii, kuna mtu mmoja labda upitie kwake kwanza, unakuwa hivi katikati hapa, au wapo hata kule wapo, ila hawa wa hapa da, hawa hapa ni Pro Max hawa. Yeah.
Umejipangaje kukaa mbali na machawa? Kwa sababu una duka ni moja ya piskali, lakini pia una duka sasa hivi. Najua marafiki zako wataongezeka sana. Umejipanga wewe?
Ah, Naona hicho ni kitu cha kawaida tu ambacho natakiwa nijue kwamba kipo, kwa hiyo nitakutana nacho, lakini mimi nahisi mambo sitaki kujipanga kwa ajili ya hilo. Likija ndo nitajua najipangaje.
Wapambe nuksi wanasema.
Hamna shida, hayo mengine yatajulikana huko mbele.
Tutaishi nao.
Nitaishi nao.
Eh bana, asanteni sana pia kwa time yenu na tunawatakia kila la heri bana. Any word chochote cha mwisho cha kushare labda DMK kama ulikuwa nacho, tuanze na wewe.
Hapana, mimi kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kujitokeza leo kwa wingi, na pia nawashukuru watu wote ambao wako nje huko wamejitokeza kwa wingi. Tunaomba tu waendelee kutusupport, waendelee kumsupport Flaviana hapa ili kusudi mwisho wa siku aweze kuwa na duka moja, la pili, la tatu, na huduma yake hii ya OG, vitu OG viendelee kuwafikia watu wengi mikoani pamoja na sehemu mbalimbali.